Hii imekuwa ni kama big surprise kwa upande wa fans, yani mashabiki wa pande zote mbili, Diamond pamoja na Wema. Kwa sababu gani kumepostiwa picha hii huko kwenye mitandao? Picha hii bwana imewashtusha na kuwaacha na butwa mashabiki mbalimbali, au sio bwana? Sasa hata mimi mwenyewe nilipokutana nao picha hii niliweza kushtuka kidogo, nikaona kama yamekuwaje tena, wakati tunajua Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni wapenda nao na tayari muda wowote ule wameshatuambia tutarajie ndoa bwana. Sasa inakuwaje tena yanarudi kwa Wema na Diamond? Sasa wewe kama mshabiki mpendwa, na kukumbusha tu kabla sijaendelea zaidi, tumia wakati huu kuweza kusubscribe kwa sababu ukishafanya hivyo sio habari hii tu na habari nyingine zote za moto na zaidi, matukio yanavyozidi kuendelea, sisi tutakuletea hapa hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Bila kusahau, hii ndio sehemu yako pekee kabisa wewe utakayopatia update pamoja na habari nyinginezo zote za mastaa wote wa ndani na nje ya nchi. Sasa katika sakata hili ambayo lina trend sasa hivi, ninaweza nikasema kwamba Diamond Platnumz na Wema wanaleta butwaa kubwa kwa mashabiki. Bado tunabaki dilema, hatuelewi, tuko njia panda, yani hatujui bwana ni kipi kimetokea, kwa sababu wao wenyewe binafsi hawajaongea chochote mpaka dakika hii. Sisi tu tumeishia kuona picha ikisambaa mitandaoni, mashabiki wanatumiana na kusambaziana, hatujui kwamba imekuwaje, nani amesababisha hivi, na je tukio hili ni la kweli? Kwa sababu ukiangalia Diamond amepigilia kanzu hapa akishika kisahani fulani hivi, lakini pia Bi Wema naye amepigilia mavazi fulani vya kiharusi harusi. Sasa hii haijulikani kama aidha ilikuwa ni picha ya muda kidogo ama ni picha ambayo imejaribu kutengenezwa na watu ama ni vipi, lakini yote kwa yote tujaribu kusikiliza wao wenyewe watakuja na yapi mapya, maneno yao yatakuwa ni yapi. Lakini hata pia tunajua Diamond yuko kwenye mahusiano na Zuchu na ni msanii wake wa lebo moja, na bado ye mwenyewe hatujaona akiongea chochote. Tusubiri, huenda Zuchu akaja kutusanua ama Diamond mwenyewe akazungumza chochote ama hata Wema. Basi yote kwa yote, mimi niseme tu paka wakati mwingine tena, have a good day.